Nani anatoka Kilifi? Okay. Ngoja nikuonyeshe vile ile kitu nimefundisha kwamba mchana imefika. Siku ile umezaliwa mchana imefika. Inuka uangaze. Mpe yule microphone. Alafu tunarudi hapa. Umezaliwa huku Kilifi? Kuna mtu amezaliwa area hii ya Kilifi County? Umezaliwa Kilifi County?
Yeah, Kilifi County nimezaliwa.
Aya. Nikuulize ndugu, muda wote kulikuanga na mvua hivi?
Ndio. Hakukuwa.
Kulikuanga na mavuno ya maana?
Hakukuwa.
Si ni miaka mingapi tukiwa tunavuna? Kama mingapi ukianza kuhesabu?
Almost 4 years now.
4 years tukivuna.
Yeah.
Tangu hii madhabahu ikanyage hapa, mvua inanyesha area hii. Mpaka juzi nikiwa airport nikakutana na mtu mwingine wa DCI. Akaniambia, "Pastor, wewe ni wa nyumbani?" Kamuuliza, "Unatoka wapi?" Akaniambia, "Mimi natoka huko huko Mavueni." Akaniambia, "Mimi nafanya kazi hapa DCI. Lakini nashukuru Mungu, ile njaa inapotea, mvua inanyesha kwetu." Ausikiangi madhabahu ya Kaya, hata usikii ikitajwa. Unasikianga ikitajwa siku hizi? Sababu imekuwa submerged. Na ombi langu ni kwamba hata kama utanionea wivu, lakini nasema Coast iinuke zaidi. Piga makofi hata kama umetoka Masaku. Huku kwani kuna shida gani? Baba, unaona hapa kuna sehemu zingine hapa New Life ukitembea unapata ni msitu. Hata sehemu hizi Mavueni huku Kilifi sasa inakuwa msitu. Ilikuanga ni kichaka kinafikanga hapa. Shrubs. Au sikia mvua ikinyesha inanyesha kuunguza kile ambacho kilikuwa kimeota. Naongea ukweli ndugu yangu. Yani tulikuwa tunapanda, ikifika hapa unaona ikikufa hivi. Unaona huyu anaitika ni nyumbani. Unapanda unaona ikikauka hivi, mvua ikinyesha unajua ni ya kuchoma. Na sisi ndio tunapanda katumani kanafika hivi, ili ipate ile mvua hata ya miezi mingapi, haimalizi mwezi mmoja. Unapanda hivi inafika hapa ndio iko na mwezi sijui wiki ngapi. Ikasababisha umasikini, watu kuombaomba, wasichana wazazi hawana pesa. Sasa inabidi msichana ameolewa mapema na ni mdogo, na ameolewa na mtu mwingine ambao ni maskini, anazaa watoto wengi sababu hakuna kitu kingine tunaweza tukafanya. Nobody is going to work. Na unajua mtu akifanya kazi amechoka, hata shinda akizaazaa, lakini sasa ameshinda hapo na hana kazi. Sa afadhali saa hii eti sisi pia tuko na mahindi. Yesu ni Bwana. Sasa madhabahu mabaya yakiwa kwenu, hata kama nchi ardhi ni nzuri, hakuna kitu. Hakuna. Hata kama watu wamesoma, hakuna. Na yule ambaye ni mchungaji, hiyo ndio maana nikawatuma hawa wachungaji, kila mmoja aende eneo la kwake. Popote kuna New Life na kuwe na nuru. Hiyo ndio maana nimewatuma. Sijawatuma wawe mapastors. Ndio maana unaona mtu akisinzia na kasirika. Mtu mmoja anaweza kuvunja madhabahu ya kwake. Ukiona nikiita watu kwamba tunafanya mkutano mwezi wa 10 mji fulani, kila mmoja hata kama ni pastor aje na madhabahu ya kwake atakapotoka hapo. Unaona kama saizi mtu aje tu, si unaona pastors wangu wako hapa, pastor mwingine pia atoke tu aje, aje tu, sababu kila mmoja amepewa neema tofauti. Hii neema inaweza kukusaidia ukapenya kule ambako uko.
Yule dada anakwambia ameenda kwa hii kanisa, ameenda kwa hii kanisa, ameenda kwa hii kanisa, amerudi pale pale. Anasema hapa nilisaidika, lakini hii ukahaba ya makanisa nafanya ni ya nini? Sababu muda ule wote alikuwa anatafuta mahali pazuri, amepata. Si angetulia saa hii, angekuwa mbali. Saa zile analia amefilisika, msichana mwingine mwenzake anasema mimi saa hii naweza nikapata 3,000 every day. Nani atakupa mshahara wa 3,000 every day hata kama unafanya na serikali? Pia ujue unaweza kuwa mahali pazuri na umezidiwa na anga. Wakubwa wako huko, inakupiga pa, unarudi zero. Kuna vitu mimi naweza nikawahubiria bila microphone, lakini mtu ameelewa fumbo. Sasa unakuta wave inabadilika kwa sababu wazee wale wamechoka, hakuna mtu wa kuchukua nafasi ya kusaidia eneo hilo. Hiyo ndio maana nimepanga kuenda Central. Asante baba, nimekujibu tayari.